Na mtazamaji wa Choice Sport, karibu katika uchambuzi wa michezo. Na leo studio hapa niko na mchambuzi Scope Boy ambaye tuko naye leo hapa. Tutazungumza mambo mengi sana kuhusu masuala ya kimichezo kutokea hapa Tanzania na hata nje ya Tanzania. Scope, mambo vipi?
Shwari bana, vipi wewe?
Uko fresh?
Mimi nipo poa kabisa.
Na ndugu yangu unang'aa sana bana.
Bana, si unajua?
Ni Simba au Yanga?
Sasa mimi sina timu hapo. Mimi ni Taifa Stars tu.
Wewe mzalendo.
Mimi mzalendo.
Okay, sawa bwana. Sasa hivi Tanzania bwana, katika soka la kimataifa ama ngazi ya vilabu tunafanya vizuri sana. Tumeona Simba wako katika hatua ya robo fainali katika ligi ya mabingwa, Yanga nao huku shirikisho katika hatua ya robo fainali, mchezo wa kwanza wameshinda, nao pia Simba nao wameshinda. Kwa haraka haraka tu kwanza tuanze na hili. Umeliona wapi soka la Tanzania kwa miaka hivi karibuni?
Kama ni mtoto ambaye alikuwa anatambaa kwa miaka kadhaa labda nyuma, kwa sasa ameanza kutembea. Namaanisha nini? Ukitazama misimu mitano nyuma au minne nyuma au miaka kadhaa nyuma, Tanzania ilikuwa huioni kwenye ramani ya Afrika, lakini baadaye walikuja Yanga, walijaribu hatua ya makundi kombe la shirikisho, akaja Simba akafanya hatua ya makundi klabu bingwa, robo finali klabu bingwa, aka maintain kwa miaka minne mpaka leo hii, minne mitano kama sikosei, mpaka leo hii yuko robo finali, ame maintain kuwepo pale pale, si ndio? Kwa hiyo ni kama mtoto ambaye alikuwa anahangaika kutambaa miaka kadhaa nyuma. Najua timu za Tanzania zilikuwa zikienda kucheza nje huko michuano ya Afrika mapema sana, wanafungwa wanatoka, wanafungwa wanatoka, wanafungwa wanatoka. Lakini kwa miaka hivi karibuni inaonyesha kabisa timu za Tanzania zimeinvest, zinafanya vizuri kwenye soka la Afrika. Kwa hiyo tunaweza kusema soka la Tanzania limepiga hatua kubwa sana ikilinganishwa na miaka kadhaa nyuma. Ni siku ambacho tunasema tunatakiwa kujipongeza, hasa kwenye uongozi wa Wallace Karia, rais wa TFF, kafanya vizuri sana kwenye uongozi wake. Tumeona timu imeenda AFCON, timu zimecheza pia robo finali ya michuano ya Afrika, Simba na Yanga zinafanya vizuri kwa sasa. Kwa hiyo hii inadhihirisha kwamba ni kweli tuna haki ya kusema ligi yetu NBC Premier League ni ligi ya tano barani Afrika kwa ubora. Yeah.
Ina maana inaonesha na vigezo havikinzani, si ndio hivyo?
Yeah.
Okay, sawa. Tuanze na upande wa Simba kwa maana ya ligi ya mabingwa. Tumeona uwanja wa Benjamin Mkapa umekuwa na matokeo mazuri sana kwa vilabu vya Tanzania. Simba dhidi ya Wydad, maneno yalikuwa ni mengi sana kwamba Simba atakwama katika mchezo huu, lakini performance ya Simba katika uwanja wa Mkapa kwa maana dhidi ya Wydad ulikuwa ni superb kabisa. Ni watu wengi walishtuka kuona kiwango kile ambacho Simba ilicheza, lakini kutokea ushindi wa goli 1-0 kidogo watu wakaona mbona kama hii haiwezekani, mbona magoli yamekuwa ni machache sana wakati ni uwanja wa nyumbani wa Afrika. Tunafahamu uwanja wa nyumbani ndio uwanja wa kutafutia matokeo. Ushindi wa goli 1 dhidi ya Wydad kwa upande wa Simba, unawaona wakifuzu ama walifeli kama watu wengi wanavyosema kwamba goli moja haliwezi kuwapeleka popote?
Kwanza ushindi wa goli 1-0 wa Simba dhidi ya Wydad Casablanca, dhidi ya Wydad Athletic ni ushindi mkubwa sana. Kwa sababu gani nasema ni ushindi mkubwa sana? Unacheza na mtu ambaye ni defending champions, yani mshindi ambaye anapigania taji lake ambalo alichukua msimu ulioisha. Kwa hiyo kusema umeshinda goli moja ukasema ni ushindi wa kawaida, ni kama unawakosea heshima wale ambao wamepambana uwanjani, au ni kuwadharau wale ambao wametoa jasho lao pale uwanjani. Ni ushindi ambao ni mkubwa sana, ambao wengi hawakuzani kama Simba angeweza labda hata kushinda dhidi ya Wydad, kwa sababu bado siku imepangwa tu wakasema yanakuja kujirudia yale ya Raja. Raja alikuja hapa akampiga Simba goli 3-0. Kwa hiyo watu wakazania basi Simba itakuwa anapigwa nje ndani. Lakini wachezaji wamepambana, wamepata goli 1-0. Kwa hiyo ni ushindi mkubwa sana ambao binafsi mimi ukiniambia eti ni kwamba unaona Simba kwenda robo finali hauwaoni, mimi naweza nikasema nawaona, kwa sababu hatujui mechi ya pili itakuwaje. Hatujui mwalimu atakuja na approach gani, lakini hatujui wachezaji wanazungumza nini. Wao ndio wanakwenda kupambana pale uwanjani. Ule uwanja wanaokwenda kucheza sio wageni. Kwa hiyo unajua kabisa wanatakiwa kufanya nini ili kuhakikisha kwamba wanakwenda nusu finali. Yeah.
Simba walianza kwa kusuasua, walianza wakaanza kufungwa kule dhidi ya Horoya, wakaja nyumbani wakafungwa na Raja pia goli matatu. Baadaye tukaona wakasimama sasa, wakaweza kushinda dhidi ya Vipers, wakashinda uwanja wa nyumbani dhidi ya Horoya pia, japokuwa mechi ya mwisho ilikuwa tayari washafuzu, wakaenda kupoteza idadi ya goli 3-1. Kuona wameimprove pia kutoka kwenye kichapo cha goli 3-0 mpaka 3-1. Hatua ya robo finali dhidi ya wa Morocco pia hawa kwa maana ya Wydad wanashinda goli 1-0. Simba imebadilika wapi hasa? Ilianza kwa kusuasua sana, lakini sasa tunaona kama kadri michezo inavyozidi kwenda wanazidi kuimarika. Kwa namna wewe, kwa jicho lako kama mchambuzi, Robertinho amefanya kipi hasa mpaka kuiona Simba hii sasa inacheza mpira mpaka watu wanaweza kuvutiwa nao?
Mimi nadhani mwalimu Robertinho alichokifanya cha kwanza, aliwaelekeza wachezaji zile nafasi ambazo walikuwa wakizikosa. Hata ukitazama mchezo wa kwanza dhidi ya Horoya, Sio kwamba Simba tu ule mchezo alikuwa anatakiwa kupoteza. Simba alipata nafasi nyingi sana za kufunga, lakini kulikosekana tu umakini kidogo na mambo ya football, unajua wakawa wameshindwa kupata magoli. Kwa hiyo nadhani mwalimu Robertinho alizungumza na wachezaji wake kwambia kila chance tunayoipata tuhakikishe kwamba kwenye chance 5 si tutumia chance 3 tufunge, ndio tunaweza kwenda. Kwa hiyo michezo iliyofuatia unakuja kuona dhidi ya Raja, of course ilikuwa ni quality ya timu mbili tofauti kwa ukubwa, Raja wako mbali kuliko Simba. Kwa hiyo to me sidhani kama ilikuwa ni game ambayo unatakiwa kuwalaumu sana Simba, kwani mmefungwa mpo nyumbani, unacheza na quality team ambayo iko bora zaidi yako. Kwa hiyo football inaamua. Lakini pia ukija kuangalia dhidi ya Vipers ugenini, Simba imekuwa bora, wanapata matokeo, wanakuja nyumbani dhidi ya Vipers tena wanapata matokeo, wanakuja kucheza na Horoya nyumbani wanapata matokeo makubwa zaidi. Leo wanacheza na Wydad wanapata matokeo makubwa zaidi. Kwa hiyo mwalimu alifanyia marekebisho zile sehemu ambazo pengine kwenye ufungaji, matumizi ya chance na kucheza kama timu, ndio alichokifanyia chance, na leo hii tunaiona Simba inazidi kuimarika kila siku. Yeah.
Kuna mashabiki wa Simba ambao wanasema kwamba walikuwa hawana imani na Kibu Dennis. Huyu Kibu tumemwona akifunga mechi dhidi ya Mtani pia, na tumemwona sasa hivi amekuwa ni regular, kwa maana mchezaji ambaye anaanza kila mchezo. Imefika hatua mpaka sasa hivi tunaanza kumsahau sasa Sakho, Pape Ousmane Sakho haanzi tena, tunamuona tu Kibu kila mechi anaanzishwa yeye pale mbele akiwa yeye na Chama pamoja na Saido. Kwa upande wako wewe Kibu ni kipi ambacho anakiofa ndani ya kocha Simba mpaka kufikia hatua ya kwanza kumweka benchi mchezaji kama nani Pape ambaye hata timu ya taifa ya Senegal anaitwa? Kipi ambacho mwalimu amekiona kwa mchezaji kama huyo Kibu?
Nadhani ukizungumza na beki yoyote, sidhani kama kuna mtu ambaye anatamani kuona mchezaji kama aina ya Kibu ambaye anakuwa unampiga buti lakini anaamka na anaendelea kukimbia, unampiga buti haanguki, anacheza nyuma yako muda wote, yani msumbufu, ana akili nyingi. Sidhani kama kuna beki ambaye anatamani kukabana na mchezaji kama yule. Kwa hiyo kwa Kibu Denis ni mchezaji ambaye kwanza ni fighter, lakini pia ana maarifa, ana nguvu za miguuni, ana speed. Makosa mengine ni ya kawaida ya kibinadamu, labda finishing muda mwingine inakuwa sio nzuri, lakini Kibu ni mchezaji ambaye mimi naweza kusema ukiniambia ni uniwekee Kibu na Sakho, binafsi mimi nitamchagua Kibu Denis kwa sababu namuona ni quality player, lakini tu ndo vile kazaliwa Bongo. Unajua ukishazaliwa Bongo kaonekana ni ngozi nyeusi, unasema ah, huyu wa kwetu bwana, huyu Kigoma mwenzetu, unachukuliwa poa.
Wenzetu.
Lakini angekuwa ni mchezaji wa kuja kaja na passport hapa, angekuwa anaheshimika sana. Kwa hiyo Kibu ni mchezaji mzuri zaidi, na ndio maana mwalimu alivyokuja akampa zawadi, watu wakasema hey, huyu mwalimu amjui Kibu. Mwalimu aliona kitu. Mwalimu ndo anakaa na wachezaji, mwalimu anakaa nao kwenye kiwanja cha mazoezi, kwa hiyo anajua ni wachezaji wa namna gani. Kibu Denis ni mmoja wa wachezaji wazuri sana na ni mmoja wa sajili nzuri sana za Simba Sport Club.
Inawezekana nisiwe mimi ama watazamaji wengi wapenzi wa michezo hapa Tanzania na mashabiki wa Simba hasa wanatamani kusikia neno lako moja kutoka katika huu mchezo wa marudiano kati ya Simba dhidi ya Wydad. Simba wamefika hatua ya robo finali zaidi ya mara tatu, nadhani inaonekana ni mara ya nne sasa katika hatua hizi za robo finali michuano ya Afrika. Kipi ambacho Simba atakuwa akifanya katika kuelekea katika mchezo wa marejeano ili waweze kutimiza sasa haja yao ya muda mrefu ya kuweza kufikia katika hatua ya nusu finali kwako?
Nadhani kipi ambacho anatakiwa kufanya, benchi la ufundi linafahamu kuwa uwanja ambao wanakwenda kucheza ni uwanja mgumu sana. Si mara yao ya kwanza kwenda kucheza. Wamecheza na Raja pale, uwanja wa Mohamed wa tano ni uwanja ambao ni mgumu barani Afrika. Ukizungumzia viwanja vigumu basi huwezi ukasahau ule uwanja. Timu zote ambazo zimekwenda pale tatu, timu ambayo imekula goli moja nadhani ni AS Vita, wengine tatu, wengine tano. Kwa hiyo ni kiwanja kigumu. Kitu ambacho mwalimu anatakiwa kufanya, nadhani anatakiwa atengeneze game ambayo ni atengeneze squad ambayo inacheza game ambayo ni ngumu, sio away approach. Tunazuia lakini pia tunashambulia, si ndio? Nadhani pia mwalimu Robertinho ni mmoja wa walimu ambao pia ni wazuri sana kwenye swala la kusoma mchezo au kusoma wapinzani ambao anakwenda kucheza nao. Kwa hiyo kwa hilo mimi sina wasiwasi. Nadhani atapanga kikosi kizuri zaidi, lakini pia haishii tu kwa Robertinho peke yake. Hata wachezaji pia wenyewe wana kitu cha kujiuliza kichwani. Cha kwanza wanatakiwa wawe na nidhamu kubwa ya mchezo kama waliokuwa nao hapa kipindi wako Benjamin Mkapa. Waheshimu kwamba Raja Wydad ni timu kubwa, ni timu ambayo inatetea ubingwa wake, ni timu ambayo ni nzuri kwenye timu bora barani Afrika, basi huwezi kusahau kuitaja. Kwa hiyo wachezaji wao wenyewe wanajua kwamba wanakwenda kucheza na timu bora na inakuwa bora zaidi inapokuwa nyumbani kwake. Kwa hiyo ile nidhamu ambayo walikuwa nayo Benjamin Mkapa hapa wawe nayo hata mara tano yake zaidi. Nadhani haitakuwa tena story ukisikia Simba amekwenda nusu finali, kwa sababu nyumbani wamecheza kwa nidhamu kubwa, ugenini wakicheza kwa nidhamu kubwa, na hiyo nafasi ya Simba kwenda kucheza nusu finali, kwa sababu yes, Raja ni bora, Wydad ni bora, ni wa pili kwenye ligi yao, lakini haimzuii Simba Sport Club ambaye ni wa pili kwenye ligi yetu hapa kwenda nusu finali. Kama aliweza kufunga Benjamin Mkapa, basi kama watakuwa na nidhamu kubwa, Wanaweza wakapata chochote kitu ambacho kitasaidia pia kufuzu hatua inayofuatia.
Wanaweza kupata kitu kuelekea katika mchezo wa marudiano na kwa maana ya nusu fainali.